Agosti 23 hiyo ndo inakaribia, na kama ilivyoada kona Mwanaspoti zikiwa zimebakia takriban siku 5 hivi, tunakuletea kipindi cha Kona Mwanaspoti hapa MCL Digital. Mimi ni Fredrick Nwaka na kama ilivyoada nipo na wenzangu Tobias Sebastian. Tobi, bila shaka ubuheri wa afya njema.
Namshukuru Mungu sana.
Asante sana, na kama nilivyokujuza hapo awali mtazamaji, kwamba leo hii tunaangazia kwa kina mpambano kati ya Simba na Yanga ambalo litapigwa Agosti 23 siku ya Jumatano wiki ijayo tu, ni takribani siku 5 kuanzia hii leo. Basi tuanze moja kwa moja kuangazia kile kinachoendelea. Simba wapo kisiwani Unguja na Yanga wako Pemba, ambapo taarifa kutoka katika kambi ya Yanga zinasema kwamba huenda timu hiyo ikawakosa Obrey Chirwa, pia vile vile Geoffrey Mwashiuya na Beno Kakolanya ambao hali zao ni tete na hawako na timu kule kisiwani Zanzibar. Lakini kwa upande wa Simba kuna hatihati John Bocco Adebayo na Shomari Kapombe ambaye ni majeruhi wa muda mrefu nao wakakosekana kwenye mchezo huo. Lakini yote kwa yote ni kwamba beki Salum Mbonde yeye atacheza mechi yake kwa mara ya kwanza mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, na alizungumza na Kona ya Mwanaspoti, msikie alichosema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwanzo wetu umekuwa mzuri, nimepata ushindi, nimefurahi support kubwa ya mashabiki iliyojitokeza. Tunaomba zidi kujitokeza katika mechi nyingine, inatupa hamasa sisi wachezaji wapya kuweza kufanya vizuri zaidi.
Tobi, Simba na Yanga zinakwenda kupambana katika mchezo wa mwanzo mwa msimu. Pia vile vile timu zote zinataka kujenga heshima licha kwamba mchezo huu hauna chochote kile cha ziada ambacho kina timu hizi zinagombania, lakini hasa hasa ni kwamba kuna wachezaji key players ambao watakosekana kwenye mchezo huu.
Nirudi kwanza kwenye rekodi. Tangu kombe hili limeanzishwa mwaka 2001, Yanga wamefanikiwa kucheza mechi za ngao ya hisani, wamefanikiwa kucheza mechi 8. Pia Simba wamefanikiwa kucheza ngao ya hisani mechi 6. Pia Azam wamecheza mara 5, wamelichukua mara 1. Pia Mtibwa Sugar walicheza mara 1 na wamelichukua mara 1. Sasa turudi katika rekodi. Unajua unapozungumzia Simba na Yanga ni heshima. Heshima ni kitu kikubwa sana. Wewe ukitaka uone, jaribu kuzunguka sasa hivi kwenye vibanda vibanda ukaona, utaona pressure jinsi ilivyokuwa kubwa kwamba huyu hata anajidadi kwa timu yake, utasikia nyinyi mmesajili wazee.
Naam. Tubaki hapo kwa Yanga. Yanga wanawakosa Obrey Chirwa, atakosekana pia vile vile Geoffrey Mwashiuya na Beno Kakolanya ambao wako Dar es Salaam. Hawa ni wachezaji naweza nikasema ni key players kwenye kikosi cha Yanga.
Ndio. Ndio.
Replacement ya wachezaji hawa inawezekana kwa kikosi walichonacho Yanga kwa sasa.
Kwanza nikutoe hofu golini. Goalkeeper Yuthro Stand anafanya mazoezi walau kwamba tulipata taarifa kwamba ana matatizo ya uti wa mgongo. Lakini tusishangae sana unaposikia mtu kama Kabwili anakuja kwa replacement yake. Kwa sababu gani? Kaseja ameanza kucheza yupo mdogo mwaka 2002. Kaseja alikuwa mdogo sana, ameaminiwa kwenye timu ya taifa, amecheza na tangu hapo amedaka moja kwa moja. Peter Manyika asingelewa sifa za huku nyuma, sifa za mashabiki. Alicheza kuna mechi ya Simba na Yanga akacheza vizuri.
Mwaka 2004.
Kuona sana hata 2004 hata Kabwili pia akiaminiwa 2014 Kabwili pia akiaminiwa anaweza akacheza akaonesha na akaweza akacheza kiwango kizuri, ila asilewe sifa kama alizolewa nazo Manyika.
2014.
Kwa hapo kitu mtu kama Kabwili ana akili mbili, ana akili ya Manyika na ana akili ya Kaseja.
Naam.
Akifuata akili ya Kaseja atacheza kwa muda mrefu, akifuata akili ya Manyika atadumu kwa muda mrefu.
Naam.
Kwa hiyo mimi sidhani hizo key player ambao wanawazungumzia Yanga wamesajili wachezaji wengi sana.
Naam.
Kama ukizungumzia upande wa kushoto ambao Godfrey Mwashuya hayupo, wana mtu kama Ibrahim Akilimali anaweza akafanya replacement.
Naam.
Ukizungumzia hapo kwa Obrey Chirwa, unaweza mtu kama Ngoma na Tambwe. Ukija golini kama nilivyokuambia.
Okay, goalkeeper Ramadhani Kabwili huyu goalkeeper namba 3 wa Yanga, yeye tayari ameshacheza mechi nyingi sana za kimataifa akiwa na timu ya Serengeti Boys ambayo mwezi Mei ilishiriki fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 kule nchini Gabon. Kwa hivyo tusubiri kuona namna mambo yatakavyokuwa, lakini Kona Mwanaspoti haikucheza mbali. Ilitembelea moja kati ya matawi maarufu ya klabu ya Yanga hapa Dar es Salaam, tawi la Tandale, na kuzungumza na mashabiki wa timu ya Yanga na mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga.
Hivi sasa kama ni ndizi tumeziweka katika shimo, tunapepea huko bondeni huko. Sasa hiyo tarehe inaizungumziwa hiyo, si kila mtu ataona nini cha kufanya.
Labda kuondoka kwa Simon Msuva kunaweza kukawa pengo katika kikosi.
Haitishi, sisi tumepata kijana mwingine tunaziba pale. Kuondoka kwa Msuva tumeziba Msuva, labda kama kutakuwa kumepungua basi tunajazia. Basi tumeagiza mpaka watu kutoka nje bwana, watu 7 waliokuwepo wawepo.
Na ujua Shishimbi katika kikosi chenu.
Sasa hao ndio watakuwa, sisi hatutaki kusema watamuona siku hiyo hapo uwanjani.
Mimi kama mimi kwanza kwa watani wetu, mimi niko nataka kama TFF watatukubalia, nataka tuingize hata wachezaji 8 uwanjani.
Au msema wenyewe katoka lini?
Maana yake najua vitu vyote Soka hawatuwezi. Kwa safari hii mimi nataka nipige hata goli 6, sitaki nipige
Nane.
Wengine wapumzike.
Yale mambo ya kadi nyekundu tuachane nayo, tunawatoa kabisa bila kadi nyekundu.
Nikipanga wote nitapiga goli nyingi. Yaani nataka ni TFF kama atakubali wacheze hata wachezaji 8, mimi ni buruza. Nikipanga wengi, nikipanga kikosi kizima nitapiga goli nyingi.
Kweli.
Okay. Na ni mchezaji gani labda ambao mnadhani anaweza kawabeba kwa siku hiyo, na kwa upande wa wapinzani wenu nani mnamuogopa zaidi?
Pale Simba Sports Club Yanga hapo wachezaji wengi sana ambao wanaogopa. Ila kuna mtu ndo wanamuogopa sana.
Nani huyo?
Emmanuel Arnold huyo.
Ah, mzee huyo.
Huyo ukimtaja
Mzee ana mazao. Mzee huyo, mzee.
Asante sana, na sisi kiujumla tunawatakia mchezo mwema, lakini amsha katika jiji la Dar es Salaam. Tobi, nimekuwa nikitembea kwenye baadhi ya maeneo na nimeona matawi, bendera mpya za Yanga zimefungwa, vile vile za Simba.
Ndio.
Hii inaonyesha namna gani nchi imegawanyika kuelekea mchezo huu.
Yaani unapozungumzia Simba na Yanga, yani ni zaidi, yani zaidi ya ujuavyo. Yaani Simba na Yanga ni kama dini. Yaani lazima mtoto hata akizaliwa mdogo hivi, akiwa anafuatilia mpira, ukimuuliza kama sio Simba basi atakuwa Yanga. Na imani hata wewe Fred, kama sio Simba utakuwa Yanga. Kwa unapozungumzia Simba na Yanga ni zaidi ya sikukuu. Yaani vinakujaga ni vitu ambavyo tofauti unavyotarajia. Unaweza kukuta mtu anafanya kitu cha ajabu ambacho huwezi kutegemea.
Naam.
Tuliona kuna picha zinatambaa mtandaoni, kuna mtu kajitengenezea kanzu huku na rangi nyekundu huku na rangi nyeupe, yani kuashiria kwamba ni shabiki wa Simba kutoka ndani. Kwa hiyo let's go tuone mbele nini kitatokea mchezo wa tarehe 23, nani atapata matokeo au utakuwaje?
Naam.
Nafikiri ndio kitakuwa kitu kizuri zaidi.
Kwa ufupi pengine kwa dakika 10 tukimalizia swala hili la Simba na Yanga, Tobi, kwa sekunde 10.
Ndio.
Pressure ya makocha George Lwandamina na vile vile Joseph Omogo amesajiliwa kikosi kipana.
Ndio.
Simba ametumia zaidi ya bilioni 1 kusajili kikosi.
Ndio. Ndio.
Akipoteza mchezo huu mambo yatakuwaje?
Tuangalie kote kote kwamba Lwandamina naye amesajili wachezaji wengi sana. Ukiangalia Lwandamina msimu huu amesajili wachezaji si chini ya 9.
Naam.
Ukija kwa Omogo amesajili wachezaji zaidi ya 12. Amekuja pia Juku Mushid, anakuwa tuseme
Ana kundi kubwa la wachezaji.
kundi kubwa la wachezaji. Kwa ana rotation kubwa sana wachezaji. Kwa sidhani matokeo ya mechi moja tu, mechi ambayo ya Ngao ya Hisani ikaja kamharibu mipango yake ambayo alikuja nayo katika. Tumpime kwanza hata first round katika ligi tuone kweli kile kitu ambacho tulikuwa tunategemea tumekuja kukipata, kwa sababu mzunguko msimu uliopita Simba mpaka mzunguko wa kwanza walikuwa wanaongoza.
Naam.
Walifungwa mechi moja tu mzunguko wa kwanza na African Lyon pale Taifa.
Na pia na Tanzania Prison.
Mechi mbili walifungwa na Tanzania Prison Mbeya, wakafungwa mechi moja na Tanzania Prison pale uwanja wa Uhuru. Kwa ngoja tusijaribu kumzungumzia sana kwamba akasajili wachezaji wengi kwa mechi moja tu hii tukampima. Tujaribu kumpima hata raundi ya kwanza imeshaisha. Tujaribu kuangalia kile kitu ambacho tulikuwa tunakitaka, tunakitegemea kwa Omogo, rotation yake imekuwaje.
Bila shaka mchezo wa mwisho uliozikutanisha timu hizi ulikuwa ni wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara, ulipigwa Februari 25. Goli la dakika ya 5 la Simon Msuva liliweka Yanga mbele, lakini Laudit Mavugo alisawazisha goli dakika 66 na goli la ushindi la Simba ambalo baadhi ya magazeti ya Tanzania yalilipachika jina la hili goli si la nchi lilifungwa dakika ya 81.
Simon Msuva
Basi tusubiri kuona Naam, tusubiri kuona nini hasa ambacho kitajiri katika mchezo huo, na sisi Kona Mwanaspoti usicheze na sisi mbali.
na Shiza Ramadhani Kichuya
Tutaendelea kufahamisha kupitia hapa hapa MCL Digital. Na tuachane na hayo ya Simba na Yanga sasa. Tobi, wiki hii pia
mwanariadha.
wanariadha wa Tanzania ambao walikwenda kwenye michuano ya dunia ya London kule Uingereza walirejea nchini, lakini katika historia baada ya miaka 10 kupita hatimaye tumerejea na medali moja kupitia kwa Felix Alphonse Simbu ambaye alishinda medali ya shaba katika mbio za marathon za kilomita 42.
Ndio. Ndio.
Alishika nafasi ya 3. Umekuwa ni ushindi ambao umepokelewa na Watanzania wengi kwa mtazamo chanya, kwa sababu zingatia kwamba kwa muda wa miaka 10 iliyopita tangu Tanzania ipate medali yake kupitia kwa mwanariadha Christopher Isengwe mwaka 2005, zaidi ya miaka 10 hatujapata medali, lakini serikali imezungumza, wadau.
Ndio. Ndio.
Lakini hebu tumsikie kwanza Simbu yeye mwenyewe anasemaje mara baada ya ushindi wake na kurejea hapa nyumbani.
Kusema kweli mashindano ya upinzani, unajua mashindano yote yanakuwa na upinzani, na hasa hasa hawa mashindano ya dunia ambao kila mmoja amejipanga kwa ajili ya kuja kutetea nchi yake, sababu pale tunaenda kwa ajili ya kila mtu kutetea nchi yake. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa amejipanga na aliyekuja pale akiwa na malengo ya kupata medali, na sisi pia tulikuwa na malengo hayo. Pia tunashukuru Mungu kwamba tumepata medali na tunaamini kwamba tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Kubwa tu ni Tanzania tuende kuungana na tuweze kuwaiga MultiChoice kupitia DStv ambao ndio wamekuwa wadhamini wetu wakubwa.
Kwa mwaka mzima ndio wamesaidia, si mimi peke yangu, hata wengine wamenufaika wachezaji kama mlivyoshuhudia. Kwa tunashukuru na malezi haya ya JKT na Tanzania nzima na serikali kwa ujumla. Kwa tuna imani kwamba mashindano yanakuja, kwa mfano kuna mashindano ya Jumuiya ya Madola, kuna mashindano ya dunia, kuna mashindano ya Olympic tena. Kwa hiyo tuna mashindano makubwa matatu ambayo yajayo mbeleni, na mashindano haya ni endelevu mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga ili tuendelee kufanya vizuri.
Lakini mbali na Simbu, wanariadha wengine ambao waliwakilisha Tanzania kwenye michuano hiyo ya London ni pamoja na Stefano Huche, Ezekiel Ngimba, Sara Ramadhani, Magdalena Shauri, Gabriel Gerard, Emmanuel Giniki na Failuna Matanga. Na kwa kuhitimisha ni kwamba fainali za michezo mingine ya marathon ya dunia itafanyika mwaka 2019 nchini Qatar, na vile vile sasa hivi timu itakuwa inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya Jumuiya ya Madola ambayo yatafanyika mwakani katika mji wa Melbourne kule nchini Australia. Na basi ndo tunahitimisha taarifa za hapa nyumbani Tanzania. Moja kwa moja Tobi, twende katika anga za kimataifa tukiungana na Elias Solomoni.
Elias Solomon.
Ligi kuu ya England imeshaanza kuchanja mbuga.
Yani nafikiri ligi kuu ya England ndio story kubwa kwa sababu wapenzi wengi wa soka hapa tuseme Tanzania, sijabahatika kutembea nchi nyingi, lakini kwa Tanzania hapa ligi ambayo inafuatiliwa sana ni ligi kuu ya England, na kivutio kikubwa ni zile timu ambazo zinashikaga top 4. Ukiangalia Manchester United, Arsenal, Chelsea, Liverpool. Sasa hivi pia nasikia kuna mashabiki wa Man City, walau kwa mbali pia naona pia wa Spurs. Kwa hiyo tumpishe Elias Solomon aweze kutuambia nini katuandalia, afu tutafunga kipindi.
Naam. Naam.
Mshambuliaji Diego Costa amesisitiza kuwa hayupo tayari kurejea Chelsea na badala yake atajiunga na timu yake ya zamani ya Atletico Madrid. Wakati Costa akiyasema hayo, kocha wa Chelsea Antonio Conte ameonekana kumhitaji mshambuliaji wa Torino Andrea Belotti aliyefunga mabao 26 kwa msimu uliopita wa ligi kuu nchini Italia maarufu kama Serie A. Mshike mshike wa ligi kuu nchini Uingereza unaendelea wikendi hii ambapo Swansea City itacheza dhidi ya Manchester United, Leicester City dhidi ya Brighton, Liverpool dhidi ya Crystal Palace na Southampton dhidi ya West Ham United, Stoke City dhidi ya Arsenal.
Na kwa nukta hiyo basi ndio tunatamatisha kipindi cha Kona ya Mwanaspoti, na tunakutakia siku njema na wiki njema. Simba na Yanga Agosti 23, tukutane uwanja wa Taifa.